Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa, tunaondoka. Ah.
Mzee, unataka kuzeeka na ujana wako au sio? Umesikia mzee? Usiniharibie, sawa? Fanya mambo yako. Niache niende zangu ndani na mpenzi wangu. Hayo masharti yako sijui kwanza kuniuliza huyu ni nani anaingia anayetoka, sio kazi yako. Sawa eh? Wewe unamfahamu?
Ndiyo, aliniomba namba njiani nikamkataa, nikamwambia ni mwanafunzi.
Nani ndani mama?
Kwani J4 huyu nani?
Huyu ndo baba mwenye nyumba.
Mimi ndo mwenye nyumba yangu hapa, kama nilivyotokea kukwambia kule. Mimi ndo mwenye nyumba. Umeona? Yaani yeye kaniambia mimi mtoto wa 2000 mwanafunzi nasoma form 3 kidato cha tatu. Alafu anakuja kutembea na wewe. Ukitetea pira ukalileta pira huku ndani, sisi tunatuacha kwenye hali gani?
Jennifer, tangu tulivyokutana juzi nikafikiri furaha yetu inaendelea kama zamani, lakini imekuwa tofauti kabisa. Unaonekana haupo na mimi, yaani haunijali kwa chochote. Jennifer, tatizo nini? Mbona umebadilika ghafla?
Eriki, sijabadilika hata kidogo. Najua tangu kule kijijini tulikuwa tunapendana kwa dhati, lakini mimi nilivyokuja huku mjini sielewi, ghafla tu najiona kama nimebadilika.
Mara juzi tumekutana, oh, unaanza kusema oh, kichwa kinaniuma, sijui nini, unaongea peke yako. Jennifer, mimi sikuelewi. Hebu naomba niweke wazi, shida nini?
Wakati narudi nyumbani, kuna mtu alinikaba njiani, haijulikani yule mtu ni mwanaume au ni mwanamke. Akaniambia kwamba mimi niachane na wewe. Sijui amejuaje kwamba mimi na mahusiano na wewe. Kwa hiyo mimi nikaona bora tu nikae mbali na wewe ili wewe uendelee na wewe mtu wako, nisije nikawaharibia mahusiano yenu.
Oa. Usipige kelele sawa? Mke wangu haja kunitembelea. Sitaki bugza. Kodi yako nishakulipa, lawama naye sitaki. Yaani na mdomo wako unaanza kukuasha kuasha. Sitaki tuharibiane. Sawa?
Unanitukana. Sasa ngoja niepoke. Huyo sasa mwenzako analishangazi moja linakaa hapo chini. Wewe mtoto unatembea na mimama, unatembea na mabibi, unatembea na vigagula, mpaka vitoto vya 2000 vya shule unatembea navyo. Huo ni umalaya, uendekezaji. Unapoelekea yule demu wa Buza akija nitamwambia unatembea na demu wa Manzese, yule Gongo la Mboto yule naye akija namwambia, ule mshangazi wako alikupa simu na kununulia nunulia vitambaa namwambia, nakwambia yote. Kumbe wewe ngoja, sio nakuja kuniulizaga mimi, nawaambia yote. Haiwezekani. Shuba mitwe.
Kumbe una wanawake wengi.
Mamangu, yani wewe ukimsikiliza tu mzee utaniona mimi mbaya. Sawa?
Jennifer, naona kama nataka kuchukua maamuzi magumu bila kufikiria. Hebu naomba ufikirie kwanza. Yule mwanamke amenifuatia muda mrefu. Yule ni tomboi. Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Ameshanifuatia muda mrefu. Simtaki. Kwa naomba usichukue maamuzi kama hayo. Kwa sababu sio mke wangu, wala sio mpenzi wangu.
Eriki, mi kama hivyo nilivyokuambia, kila mtu ashike 50 zake. Shika za kwako na mimi nishike za kwangu.
Yaani huyu mwanamke huyu, yaani yeye ndio wa kusababisha niachane na Jennifer kweli? Hapana, haiwezekani, lazima nipambane. Jennifer mimi nampenda, na Jennifer ndio mwanamke wa ndoto zangu. Kwa nini huyo mpuzi aniharibia hivi? Lazima nipambane, siwezi kumkosa Jennifer.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Kwa J4, kumbe una wanawake wengi.
Asa unashika shika nini kashangingi?
Nyumba yangu umepanga. Yaani mimi mrembo nimeombe namba nikatalia, niambie mwanafunzi. Alafu wewe uje ndani uweke unavuta mkono, mimi nione tu. Kwa hiyo mimi siumii roho.
Kwa hiyo umelizika au vipi?
Baya, kwanza anaitwa nani?
Sasa nikakutukana nikakuvunjia heshima, umesikia mzee?
Ukinivunjia heshima mimi nakuvunjia mlango, naondoka na vitu vyote ndani.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Hivi mwanangu, mbona umekaa tu kimya humu ndani? Hujui kinachoendelea humu ndani? Mbona hufanyi maamuzi?
Kuhusu nini?
Kuhusu mke wako.
Ah, shangazi. Sasa wewe unataka mimi nifanye maamuzi gani?
Umfukuze. Kwani hujui kama ni mchawi? Na mimi siwezi kubali kabisa kuendelea kuishi na mwanamke mchawi katika nyumba hii.
Shangazi, inatosha. Awe mke wangu mchawi, awe mganga, hiyo nyinyi haiwahusu. Shangazi, mimi siwezi kufanya huo upuuzi ambao mnafikiria nyinyi. Hivi nafikiri kumfukuza mwanamke ni kazi rahisi eh? Mtu ambaye umeanza naye mahusiano muda mrefu sana. Mmeanza chini, mmekaa kwenye mahusiano yenu kwa muda mrefu, mfukuze kirahisi rahisi tu bila sababu za msingi. Shangazi, mimi mke wangu awe mchawi, awe mganga, awe sijui nani, mimi hiyo haiwahusu. Mimi ni mke wangu yule, najua nilikotoka naye mbali. Naelewa mimi. Swala la kumfukuza ni swala ambalo haliwezekani. Na hilo swala halipo kabisa. Mfute kwenye maisha yenu. Shangazi, nakuheshimu sana, lakini katika hilo siwezi kufanya ujinga unaosema.
Ah, unaifanya jeuri eh? Na tutaona pumbavu mkubwa wewe. Una akili. Na tutaona. Na utaogwa mpaka ukome.
Rima, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona hai hai unatakaje?
Kwani ile nyumba yenu mna shida gani? Maana wote mnanitaka. Sio mwenye nyumba, sio wenyewe wapangaji. Eh?
Ah, unamaanisha kwamba umetoka nyumbani kwa J4?
Ndio.
Da. Okay. Anyways, hata mimi mwenyewe huu mguu nilikuwa naenda kwa J4, ila Mungu si Asumani, tumekutana mimi na wewe hapa. Basi acha tu nikwambie, maana nilikuwa natamani sana nikuombe msamaha.
Mimi mbona yale yashaisha? Lakini kuna taarifa nyingine nimezisikia kuhusu rafiki yako J4.
Taarifa gani?
Kwamba na wanawake wengi.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayo nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo,
Jennifer.
mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke. Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Siwezi kujua kwa sababu mimi mara moja mara moja sana waga naenda kwake, ila yote na yote mimi sijui. Nachokiomba tu kwako ni msamaha tu, maana nilikuwa nakutafuta sana nikuombe msamaha. Hata kama ukiwa umenisamehe bila ya mimi kukuomba msamaha.
Ehe, huyu sasa ndio anakaa nyumba moja na J4.
Hivi yaani wewe mzee una shida gani wewe? Una nini wewe mzee? Yaani unakuta watu tumesimama tunazungumza, unafika sijui hapa sijui kana nini. Una shida gani wewe?
Ah, kwani mimi nachongea cha uongo? Mimi nachongea cha uongo? Huyu sasa wewe mtoto wa 2000 watakuharibu, wewe unasoma watakuharibu, masomo yako watakuharibia. Hawa.
Yaani wewe umekaa na halmashauri yako kabisa ya kichwa ukajiuliza kama hivi huyu hapa hivi ni mwanafunzi, ukimwangalia ni mwanafunzi huyo? Ni mwanafunzi nakuuliza. Afu wewe mzee wewe.
Nisikilizeni yenyewe kwa makini. Kwanza wote si mimi siwataki. Tena mkiniona naomba kaenda mbali na mimi. Washenzi wakubwa nyinyi.
Yaani kuhusiana vipi na
Hakuna na wewe cha kuhusiana vipi wakati wewe mwenyewe tu antiti. Nani? Kwa kusoma.
Afu wewe mzee
Aya. Da. Yote unataka wewe bwana.
Yaani we mzee wewe, we mzee wewe.
Na nakwambia kwenye ile nyumba nikirudi nisikukute.
Wewe.
Ondoka.
Afu mimi nitakuokotea hata mawe mpuzi wewe. Hivi wewe wengine wazee wengine sijui mna nini? Una shida gani wewe mzee wewe?
Chuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo,
Oh, shemeji.
Abe, salama, kwema.
Habari yako? Kwema eh? Sawa. J4 kaenda wapi? Shemeji, J4 umemwona?
J4 kaondoka tangu asubuhi na kaondoka akiwa na hasira sana.
Kwani kakuachia funguo?
Funguo hajaniachia.
Ah.
Kwani
Ni sawa, lakini mimi hajaniachia funguo wa mwe. Na anapowekaga hakuna.
ikibidi umfuate kazini kwake, labda kuna kitu hakijakaa sawa.
Da. Okay, basi sawa. Acha mimi nimfuate huko huko.
Ah, karibu.
Asante.